السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم، وتكرمنا بنور الفهم، وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم، إنك تعلم ولا نعلم، إنك أنت علام الغيوب. اللهم صل على سيدنا محمد بقدر حبك فيه، وزدنا يا مولانا حبا فيه، بجاهه عندك فرج عنا ما نحن فيه. إلهي لا نسألك رد القضاء، بل نسألك اللطف فيه، وعلى آله وصحبه وسلم. فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، إخوة الإيمان، أما بعد ya kuweza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye kwamba ameweza kutujalia mimi na wewe neema ya afya, na baada ya kujaliwa neema kama hii ya afya na Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweza kutuwafikia tukaweza kuwa ni wenye kudirikana katika sehemu tukufu kama hii, na yote ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mimi na wewe kudirikana katika sehemu tukufu kama hii, na vile vile kumtakia rahma kipenzi chake Mola Subhanahu wa Ta'ala, vile vile ni kipenzi chetu ambaye kwamba si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam,
Jalal. Salatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi. Wasallam.
kwani tunaambiwa ya kuwa laulahu ma kunna fi nuri lislam, lau si Mtume Muhammad basi mimi na wewe tusingelikuwa katika nuru kama hii ya Uislamu.
Sallallahu alayhi. Naam.
Lakini tumeipata nuru kama hii ya Uislamu kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Yote ambayo kwamba tumeyapata kumpitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Salawatu rabbi wa salamu alayhi.
Ikhwata al-iman, hapana budi ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala,
Azza wa jalaluhu.
kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amekwenda kutujalia tukawa ni wenye kulimaliza kumi la kwanza, na alhamdulillah sasa hivi tuko katika kumi la pili. Na ikhwata al-iman, katika kumi kama hili la pili Yatakikana mimi na wewe turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala,
جل جلاله تعالى في العلا.
tumtake msamaha Allah subhanahu wa ta'ala kwa yote yale ambayo kwamba tumekwenda kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, na wala usijipatie matumaini ya kuwa wewe uweze ukamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, la, bali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam atuambia ya kuwa kullu bini adama khata'un, mwanadamu yoyote ni mwenye kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, sote ni wenye kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala.
صلاة ربي وسلامه عليه وعلى آله.
Wa khairul khata'ina at-tawwabuna. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam atuambia, lakini wale wabora wa wenye kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala ni wale ambao kwamba lau watajiona wamemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, basi watakuwa ni wenye kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala.
صلاة ربي وسلامه
Hawa ndio wabora wenye kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala.
جل جلاله
Ikhwata al-iman, yatakikana mimi na wewe tujifunge masongo na kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, wala tusiwe ni wenye kukata tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala,
في علا.
bal Allah subhanahu wa ta'ala asema ya kuwa qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Allah subhanahu wa ta'ala akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ya kuwa tuambiwe sisi ambao kwamba tumekwenda kukithirisha madhambi, tumekwenda kufanya israfu katika kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, la taqnatu min rahmatillah, kuwa tusikate tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, tusikate tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala.
صلاة ربي وسلامه
Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusamehe madhambi yote pale tutakapomkosea Allah subhanahu wa ta'ala na tukarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala tukamtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kutusamehe kwa yale ambayo kwamba tumekwenda kumkosea. Ndio Sayyiduna Ali karramallahu wajha anasema ya kuwa ajibtu liman yaqnat wa ma'ahu al-istighfar, anasema anastajabika kwa yule mtu ambaye kwamba akatatamana rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, amejiona amemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hawezi kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Sayyiduna Ali karramallahu wajha anasema mtu kama huyu yamshangaza sana. Kwa sababu gani? Wa ma'ahu al-istighfar, yeye yuko pamoja na istighfar. Pale utakapomtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, lau utaleta istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo kwamba umekwenda kumkosea, basi Allah subhanahu wa ta'ala yuko tayari kukusamehe yale ambayo kwamba umekwenda kumkosea. Ahibati fillah, ndio nikikumbuka kisa, yasemekana kuna barobaro mmoja amekwenda kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala miaka 20. Ndani ya miaka 20 barobaro kama huyu alikuwa katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, atekeleza ibada ya sala, atekeleza ibada ya funga, yani ibadat zote alikuwa akizitekeleza ndani ya miaka 20. Na vile vile tuambiwa ma'al asaf, barobaro kama huyu baada ya kutekeleza ibada za Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya miaka 20, vile vile akakwenda kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya miaka 20.
Amekwenda kutekeleza ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, amemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya miaka 20, na vile vile akakwenda kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya miaka 20. Sasa yasemekana barobaro kama huyu akataka kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akawa ni mwenye kukata tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ghafla akasikia hatif, na hatif ni sauti ambayo kwamba unaisikia, lakini yule ambaye kwamba ayozungumza umuoni. Barobaro kama huyo akasikia hatif. Hatif inasema, abdi ata'tana faqarrabnak wa asaitana faamhalnak walau udta ilaina ba'da dhalika laqabilnak. Bwana kama huyu akasikia hatif anaambiwa ya kuwa abdi ata'tana, mja wangu umekwenda kututii sisi, faqarrabnak, pale ulipojipamba na sifa ya kututii sisi tukakukurubisha kwetu sisi, wa asaitana faamhalnak, na ukakwenda kutuasi sisi tukakupatia muda, walau udta ilaina ba'da dhalika, na lau utarudi baada ya yale ambayo kwamba umekwenda kutukosea, laqabilnak, tutakwenda kukubali tauba yako. Ikhwata al-iman, hii ni yatufahamisha ya kuwa lau tutajiona tumemkosea Allah subhanahu wa ta'ala na tukataka kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukubali tauba zetu, atakwenda kuzikubali tauba zetu ambazo kwamba tumekwenda kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam atuambia maktubun hawla al-arshi kabla khalqi Adam alayhi salam, kuwa ni yenye kuandikwa katika pembezoni mwa arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuumbwa Nabii Allah Adam alayhi salatu wasalam, bi arba'ati alafi sana, kwa miaka 4000.
Salatu rabbi wa salamuhu alayhi. Jalla jalaluhu.
Kitu gani kimeandikwa katika pembezoni mwa arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala sema wa inni laghaffarun, na hakika yangu mimi ni mwenye kusamehe mno, liman taba, lakini kwa sharti, kwa yule ambaye kwamba amekwenda kunitaka msamaha, kwa yule ambaye kwamba amekwenda kutubia, amekwenda kujiona ni mwenye kukosea, akarudi kwangu. Sasa mimi ni mwenye kumsamehe mno mtu kama huyu. Wa amana wa amila saliha, na vile vile akaamini na akayatenda yale ambayo kwamba ni yenye kusiliha mbele Allah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalaluhu.
Kwa hiyo ikhwata al-iman, tusikate tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pale tutakapojiona tumemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, yatakikana mimi na wewe turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia, ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam atuambia ya kuwa tubu ila Allah fa inni atubu ilayhi kulla yawmin 70 marra wa fi riwayatin 100 marra.
Salatu rabbi wa salamu alayhi.
Asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ya kuwa tubu ila Allah, atuambia sisi turejeshe tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fa inni atubu ilayhi.
Salatu rabbi wa salamuhu alayhi.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ya kuwa basi hakika yangu mimi natubia kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kila yaumin 70 marra. Tena atuambia tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kila siku mara 70.
Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Salatu wassalamu alayhi.
Kila siku aregesha tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala mara 70. Na Allah subhanahu wa ta'ala tuambia, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Ni yule ambaye kwamba tayari Allah subhanahu wa ta'ala amekwenda kumsamehe makosa yake ambayo kwamba ametanguliza, na vile vile amekwenda kumsamehe yale ambayo kwamba yatakuja baadaye. Lakini leo amekwenda kujifunga masomo na kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii yote yatufahamisha ya kuwa ni sisi tujifunge masomo na kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala.
Jalaluhu.
Na ikhwata al-iman, tauba yatakikana pale tutakapomtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, tusiyarudie yale ambayo kwamba tumekwenda kuyafanya. Ulama watuambia kuwa al-istighfaru min ghairi iqla'in tawbatul kadhabin, kule kuleta istighfar pasina kujivua na makosa ambayo kwamba umekwenda kuyafanya, basi ni tauba ya wale warongo. Yatakikana mimi na wewe pale tutakapomtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala kwa makosa ambayo kwamba tumekwenda kuyafanya, basi tusiyarudie makosa kama yale. Lakini maal asaf, masikitiko makubwa yanakuja kwa sisi ambao kwamba tumemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, tukataka kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini baada ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku mbili tatu tumerudi pale pale, tumerudi tena kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni ikhwata iman, haitakikani. Inatakikana mimi na wewe pale tutakapomtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, basi tujivue na yale yote ambayo kwamba tumekwenda kumkosea. Na ikhwata iman, kama nilivyotanguliza kusema ya kuwa tusikate tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shairi atuambie ya kuwa idha qala al-'abdu ya rabbi qad adhnabtu qala ya 'abdi wa ana qad satartu, wa idha qala al-'abdu ya rabbi qad tubtu qala Allahu ya 'abdi wa ana qad qabiltu. Shairi atuambie ya kuwa idha qala al-'abdu ya rabbi qad adhnabtu, pale mja atakapomnadia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabb qad adhnabtu, hakika ya Allah mimi nimekwenda kukosea, nimekwenda kufanya madhambi.
Jalaluhu.
Basi wakati kama ule Allah subhanahu wa ta'ala qala Allahu ya abdi, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amnadia mja wake ya kuwa ya abdi wa ana qad satartu, mimi nimekwenda kukusitiri na makosa ambayo kwamba umekwenda kuyafanya, nimekwenda kusitiri lile dhambi ambalo kwamba umekwenda kulifanya. Wa idha qala al-abdu ya rabbi qad tubtu, na pale mja atakaponadia Allah subhanahu wa ta'ala ya rabbi qad tubtu, basi wakati kama ule Allah subhanahu wa ta'ala amnadia mja wake ya kuwa ya abdi wa ana qad qabiltu, na mimi vile vile nimekwenda kukubali tauba yako. Kwa hiyo ikhwata iman, tujipambe sana sana na kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Tujipambe sana na suala zima kama hili la kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio mwenye kusamehe madhambi ambayo kwamba tunakwenda kuyafanya, na wala tusikate tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini maal asaf sisi tunakwenda kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Hatuwezi tukarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, na lau tutarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi tutakuwa tunamchezea shere Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tukirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya siku mbili tatu tumerudi pale pale kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Yule mmoja atuambia istighfaru ma yahtaju ila istighfar, kuwa zile istighfari zetu ambazo kwamba twazileta kwa Allah subhanahu wa ta'ala, twadai twamtaka istighfari Allah subhanahu wa ta'ala, basi zile istighfar zahitajia istighfari zingine, kwa sababu ukisema astaghfirullah itakuwa unamdanganya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu baada ya kuacha lile ambalo kwamba umemtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, ndio bado wazidisha kuzidisha kuyafanya yale ambayo kwamba amridhishe Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ile istighfari yako inahitajia istighfari nyingine. Kwa hiyo ikhwata iman, tujipambe sana sana na kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, hasa katika kumi kama hili la pili insha Allah. Kwa mimi na machache, tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, thumma innal hamda daiman lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah alqaimi bihuquqillah ma daqat illa wa farajaha Allah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, baada ya kusikia kuhusu tauba na mja kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hili ni jambo ambalo kwamba leo sisi wanadamu tumeghafilika, sisi wanadamu tumekaa mbali nayo, tumejiepusha nayo. Kama tulivyosema jana, mtu anafanya madhambi, mtu anafanya maasi, mtu anamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka inafika wakati yeye kurudi kwa Allah anaona haya, kukuja msikitini kufanya ibada anaona haya kulingamana na yale maasi alivyojipandamaniza, alivyozipakia yale madhambi, huona haya hata akionekana msikitini. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kuwa wewe ndo umemkosea hakusamehei madhambi yako, atakusamehea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachokitarajia kwako, kwangu mimi na wewe ni kurudi kwake, ndipo usamehewe madhambi yako. Wewe umefanya madhambi alafu umekaa tu, Mwenyezi Mungu atanisamehe? Hakuna kitu kama hicho. Ulomkosea ni umuombe msamaha, wewe ndo ulofanya makosa, natakana umuombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo kwamba umemkosea. Na kama tunavyoambiwa, inna Allaha yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugharghir, Mwenyezi Mungu anakubali tauba ya mja muda roho yake haijafika, yani muda hajafikiwa na umauti. Popote ukileta tauba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakukubalia tauba yako popote pale utakapojuta kwa yale madhambi ambayo kwamba umeyafanya, ukaamua kurudi kwa Mwenyezi Mungu kumuomba msamaha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehea yale madhambi yako ambayo kwamba umefanya. Tusikate tamaa, kama tulivyoambiwa, tusikate tamaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, turudini kwake, kwa sababu yote yanayotupata leo ni kulingamana na madhambi yetu sisi tulivyofanya madhambi, ndio tunapatikana na balaa yote na shida zote.
Sasa ikiwa hatutorudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo ndio islah, ndio kutengeneza yale ambayo kwamba tumeyaharibu, hatutopata kusamehewa. Na kama tunavyojua tuko katika mwezi wa Ramadhan ambao mwezi huu ndani yake imeteremshwa Al-Qur'an Al-Karim, na Qur'ani fadhila yake ni kubwa sana, faida yake ni nyingi sana, na pia ukiipa maungo pia hasara yake pia iko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Al-Qur'anul Karim, innal ladhina yatluna kitaba Allahi wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur liwafiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Wale ambao kwamba wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho kwamba ni Al-Qur'anul Karim, wa aqamu salata, na wakasimamisha sala tano, wa anfaqu mimma razaqnahum, na wakatoa kile ambacho kwamba tumewaruzuku, sirran wa alaniyatan, kwa siri na kwa uwazi, yarjuna tijaratan lan tabur, wale wanatarajia kwa Mwenyezi Mungu faida ambayo kwamba haidodi, biashara ambayo kwamba isododa, maana isofeli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liwafiyahum ujurahum, ili kesho Mwenyezi Mungu awalipe ujira wao, wayazidahum min fadlihi, na awazidishie kutokana na ile fadhila zake, innahu ghafurun shakur, kwa Mwenyezi Mungu hakika yake yeye ni mwenye kusamehe sana na ni mwenye kushukuriwa sana, kushukuru sana. Sasa hapa kitu cha kwanza kinachohitajika tufahamu ni kuwa Qur'ani ni ziko na herufi. Qur'ani ni herufi, na Qur'ani yote imekusanywa na zile alhurufu alhijaiyya. Na ukiangalia katika hizo herufi kuanzia alif mpaka ya, kila herufi ina sehemu yake ya kutoka, ndio upate hizi fadhila ambazo kwamba zina tulielezewa tutakayopata ni usome ile herufi hiyo Qur'ani venye inatakikana, na kuisoma venye inatakikana ni kila herufi itoke mahala pake inapostahiki kutoka. Kinachohitajika ni tilawatul Qur'an na qira'atul Qur'an, wala sio tahmis. Tahmisi ni nini? Ni kuificha ile sauti kwenye kusoma, kunyamaza. Utakuta mtu amekaa amesoma juzu mzima ama amesoma nusu juzuu, lakini Qur'ani yake alivyoisoma ni kuangalia tu kwa macho, zile herufi hazijatoka mahala pake. Wewe umeangalia tu kwa macho, hakuna kusoma Qur'ani kwa moyo, haisabiki umesoma mpaka uwe umeisoma ni uitamke zile herufi venye inatakikana itoke katika makhraji yake, ndio itahesabika kuwa wewe umesoma Qur'ani, ndio upate fadhila zake. Na hakuna ibada ambayo kwamba ni mzuri zaidi kama kusoma Qur'an, kama alivyotuambia Mtume, afdalu ibadati ummati qira'atul Qur'an, bora zaidi ya ibada ya umma wangu ni kuisoma Qur'ani. Na Qur'ani hiyo hiyo soma utakavyoisoma, ikiwa haijakukataza na ikiwa haijakuelekeza, inahesabika bado hujaisoma. Ina maana gani? Ni usome hiyo Qur'ani uifahamu kenye unasoma, ndio ujue pale inapokukataza kwenda na ufahamu pale ambapo kwamba unafaa kukatazika.
Na ukishafahamu wewe unasoma Qur'an, wajua hii aya inanikataza nisiende mahala fulani, alafu ukitoka hapo waenda pale pale, waelezewa kuhusu Qur'ani, wewe uko pale pale. Qur'an, katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema hivi, katazikana kitu fulani, wewe uko pale pale. Ndugu zangu, kuna hasara kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Sura Taha, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa, au kama qala, kama sijakosea. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, waman a'rada an dhikri, yule ambaye kwamba ataipa maungo utajo wangu. Na hapa imependelewa Al-Qur'an Al-Karim, yale ambayo kwamba unaelezewa kuhusu Qur'ani. Mwenyezi Mungu amesema hivi katika kitabu chake, Mwenyezi Mungu amesema hivi, alafu wewe yote ukayapa maungo. Fa inna lahu ma'ishatan dhanka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mja kama yule ambao kwamba ameipa maungo, ameipa mgongo utajo wangu, tutampatia maisha ya dhiki. Isitoshe pia kesho siku ya Kiyama, wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, kesho siku ya Kiyama utafufuliwa, utatolewa katika ardhi ikiwa wewe ni kipofu. Utafufuliwa ikiwa wewe ni kipofu. Atamuuliza mja kama yule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atamwambia lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, kwa nini umenifufua mimi katika kutokamana na ardhi, umenitoa katika ardhi ila hali mimi ni kipofu, wakati mwanzo nilipokuwa ulimwenguni naona. Na Mwenyezi Mungu naye atamjibu ya kuwa qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa, vile hivyo hivyo tu venye wewe ulipo aya zetu Qur'ani ilivyokukujia ukaipa maungo ukajifanya umeisahau, na leo pia mimi na wewe sisi pia tunakusahau, utasahaulika vile vile. Ni hasara kubwa sana. Katika moja katika kibar yasemekana akiwa alikuwa anatoa darasa, eleza hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale alipokaa nge akamuuma.
صلوات ربي وسلامه عليه.
Ule ukali wa sumu ya yule nge mpaka rangi yake ikabadilika, ile uchungu ambayo kwamba anahisi, lakini hakukatiza darasa yake kutaka kumuua yule nge. Kwa sababu gani? Mpaka akamaliza ile darasa. Baada ya darasa akaulizwa na wale ambao kwamba walikuwa katika darasa, mbona rangi yako imebadilika? Mbona jasho la kutoka, kuna nini? Akainua mguu akaonyesha kuwa mimi nimeumwa na nge. Asema sasa, kwa nini usituambie tumuue yule nge pale alipokuuma? Asema niliogopa kukatisha maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isije nikawa nimemkosea heshima Mtume.
صلى الله عليه وسلم. صلوات ربي وسلامه عليه.
Maalasaf, leo darasa zatolewa msikitini, aya tunaelezewa, ahadithi za Mtume tunaelezewa, lakini bado watu wamelala.
صلوات ربي وسلامه عليه.
Ina maana usingizi ni muhimu sana. Inshallah Mwenyezi Mungu atuzindue.
آمين.
Fadla za Al-Qur'anul Karim ni nyingi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man qaraa harfan min kitabillahi kutibat lahu hasanatun, yule ambaye kwamba atasoma harufu moja kutokamana na Al-Qur'anul Karim ataandikiwa harufu thawabu moja.
عليه وعلى آله.
Walhasanatu bi'ashri amthaliha, lakini ile jema moja ambayo kwamba wewe umeandikiwa utapewa ujira mara 10 yake, mfano wake mara 10. Na akasema la aqulu alif lam alif lam mim harfun wahidun bal alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Wewe usidharau kuwa umesoma alif lam mim peke yake ukaona labda hii yote ni harufu moja. Mtume anasema sisemi wala hiyo sio harufu moja, kwa sababu alif ni harufi kivyake, ni harufi kivyake kwa kutambua katika Qur'ani, lamu ni harufi kivyake, mim ni harufi kivyake. Kwa ufupi zote zina ujira kivyake. وقال عليه الصلاة والسلام يقول الله تعالى من شغله قراءة القرآن عن دعائي ومسألتي أعطيته أفضل ما أعطي السائلين. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba yule ambaye kwamba kumemshughulisha yeye kusoma Qur'ani na kuniomba, kusoma dua na kuniomba mimi, asema nitampatia bora zaidi ya kile ambacho kwamba nimempatia yule ambaye kwamba anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe ikiwa tunataka faida ambayo kwamba sio yenye kwenda kupungua mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukithirishe kusoma Al-Qur'anul Karim. Na Qur'ani, Sayyidina Ali karramallahu wajhahu anatuambia, man qara'a al-Qur'ana wa huwa qa'imun fi salati kana lahu bikulli harfin mi'ata hasanati, yule ambaye kwamba atasoma Qur'ani hali ya kuwa yeye ni mwenye kusimama katika swala. Kuna tofauti ya kusoma Qur'ani katika swala na kuna tofauti ya kusoma Qur'ani nje ya swala, na kuna tofauti ya kusoma Qur'ani katika swala kwa kukaa na kusoma Qur'ani nje ya swala kando na ukiwa huna tahara, na kusoma Qur'ani nje ya sala ikiwa uko na tahara. Zote ziko na thawabu tofauti na thawabu zake ni mbali mbali. Sasa Sayyidina Ali karramallahu wajhahu anatuambia yule ambaye kwamba atasoma Qur'ani ila hali yeye amesimama katika sala atakuwa ako na thawabu 100 kwa kila herufi. Herufi moja ambayo kwamba utasoma wewe umesimama kwenye sala uko na thawabu 100 na huku umesimama. Waman qara'ahu wa huwa qa'idun fi salati kana lahu bikulli harfin 50 hasanatan, na yule ambaye kwamba atakuwa amesoma Qur'ani yuko kwa sala lakini hakusimama, labda kwa dharura ya ugonjwa, labda kwa dharura ana ugonjwa fulani, kiungo chake fulani cha muuma, hawezi kusimama, amekaa amesoma, bado fadhila yake haimfikii yule ambaye kwamba amesimama kusoma Qur'ani kwa kusimama katika sala, lakini pia ni nyingi kuliko yule ambaye kwamba amesoma Qur'ani nje ya sala. Anasema atapata mema 50. Waman qaraa kharija salati wa huwa ala taharatin kana lahu bikulli harfin 25 hasanatan, na yule ambaye kwamba amesoma Qur'ani nje ya sala, sio katika sala, iwe ni sala ya sunna au ni ya faradhi, nje ya sala atakuwa anaandikiwa thawabu kwa kila herufi moja ambayo kwamba amesoma, ataandikiwa thawabu ya 25. Kila herufi utaandikiwa thawabu 25, kila herufi, lakini uko na tahara, si kwa huna tahara. Waman qaraa wa huwa ala ghairi taharatin, na yule ambaye kwamba anasoma Qur'ani, ameisoma Qur'ani na kuisoma, tufahamuni, sio vile tulivyosema, sio tahmisi, sio kuangalia tu, wapitisha macho tu, midomo haitingishiki, hakusikiki sauti, Wewe umeangalia kwa mashaf, hiyo haisabiki kwa umesoma. Hiyo haisabiki kwa umesoma. Kusoma ni usome tu kama tulivyosema, herufi, kila herufi itoke mahala pake. Kama ni ba itoke ni ba, sio Bismillahir Rahmanir Rahim itoke vile vile venye inahitajika, ndio isabike kwa umesoma. Kama ni nje ya sala ama ni kwa sala ama ni wa huwa ala ghairi tahara, wa man qaraa wa huwa ala ghairi taharatin kana lahu bikulli harfin 10 hasanatin. Na yule ambaye kwamba amesoma na yeye hana tahara, hana tahara ni maana hana udhu. Wewe umetembea barabarani huna udhu, lakini umehifadhi Qur'ani ukawa unasoma tu mwenyewe, hukushika mashaf, umehifadhi, unasoma aya zako ama unasoma sura zako kuanzia amma ama wapi vile unavyoweza. Kila herufi ambayo kwamba unasoma utaandikiwa ujira 10. Kwa hivyo kila daraja na thawabu yake. Ukitaka thawabu kubwa zaidi usome katika sala, na si umesikia thawabu katika sala ni 100, unaingia katika salatul maghribi unatupigia Yasin yote. Sawa? Sala ina daraja zake, kuanzia salatul fajri ndo sala ndefu zaidi katika sala zote. Hakuna sala ambayo kwamba kwa urefu inafika salatul fajri. Sala inayofuata ni salatul asri, salatul dhuhri ndo sala ndefu katika sharia. Sala inayofuata ni salatul isha na asri ndio zinazofuata, alafu sala ya mwisho, sala fupi kabisa ni salatul maghrib, kwa sababu wakati wake pia ni mdogo. Sawa? Kwa hivyo Qur'ani ina fadhila yake na fadhila zake ni nyingi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake anatuambia iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi, someni Qur'ani kwa sababu hii Qur'ani siku ya Kiyama inakuja hali ya kuwa ni yenye kuwashufaia wale ambao kwamba wanaisoma sana katika ulimwengu. Kwa hivyo faida yake pia moja, siku ya Kiyama ukikuja utapata shifaa yake. Lakini tukithirisheni kusoma vile inavyotakikana inshallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni miongoni mwa wenye kupata faida zake, ni miongoni mwa wenye kupata baraka na khairat ambazo kwamba ziko katika mwezi huu wa Ramadhani. Na pia Mwenyezi Mungu atujalie ni min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.